Tumefuzu tukiwa Angola. Yaani maana yake kwamba tuna timu. Sasa wao timu yao iko mdomoni. Tunawaambia kabisa wajiangalie. Yaani wajiangalie. Yaani mpaka kuna mwandishi mmoja nilimwambia Yanga nampa michezo mechi 5. Katika mechi 5 mechi ya kwanza wameharibu. Yaani kuanzia ya jana, ilikuwa ya jana ile. Nilimwambia kabisa Yanga nampa mechi 5 tu. Hatoboi zote, ya jana wameharibu. Bado anacheza na KMC, KMC kapiga sebule najua jana. Kapiga sebule yao. Kwa sababu Yanga na Singida ni chumba na sebule. Simenielewa? Chumba la sebule. Kapiga sebule yao. Hao wanakuja kucheza nao tarehe 14. Anakufa hapo. Akijitahidi atapata saria, anakufa. Washaiva washapoteana.
Wewe umempa tano, wewe uliongelea kitu gani mpaka ukawapa Yanga tano?
Yaani kwa sababu naona mechi zao wanashinda kwa ujanja ujanja. Yaani hawashindi vile wanavyotakiwa.
Kana goli 6 7.
Sasa mpira gani? Sasa mpira gani? Sasa wewe mchezaji wewe kama vile wanavyocheza na Fountain Gate hapa. Mchezaji anausindikiza mpira unaenda golini mwenyewe. Yaani baada ya okoa anausindikiza mpira unaenda golini. Alafu unasema kuna mechi hapo.
Bora kwa sema unamaanisha nini sasa?
Yaani inamaanisha kwamba hao mechi zao kuna vitu wanafanya. Ila wakicheza wasema wacheze mpira, hawatoboi. Hawatoboi. Ndio jana umekiona ile jeshi. Jeshi aliamini uchawi, simenielewa? Na jeshi alichukui rushwa. Jeshi wao ndio wanasema tunapambana na rushwa. Simenielewa brother? Kwa hiyo wao sasa hivi wamejichanganya. Sisi tunawaambia mpira bwana. Mpira ni vitendo. Simenielewa? Msikia Ahmed Ally. Ahmed Ally akifungwa anaongea, akidraw anaongea, tukishinda ndo kabisa yani. Lakini Ally Kamwe sasa wakifungwa bwana, mama yangu. Umuoni mkali kama anatumia nani zile vidude vile. Simenielewa? Kwa tunawaambia neno la mwisho, nawaambia kabisa. Kileleni mtu mwenye busha akai. Simenielewa? Kileleni wanakaa vijana. Kama unamshipa ukae kileleni. Kule wanakaa vijana. Vijana wenyewe ndio kina Chasambi, Kibu D, Jean Charles Ahoua, Elia Mpanzu, Leonel Ateba, Yusuf Kagoma, simenielewa? Shomi the Way, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ana baya, kapteni. Hapa kuna Abdrazaki Hamza.
Shomari na kijana.
Sasa ukicheza sasa wewe kumbe unaonaje? Wewe unaonaje kwani?
Mimi namuona Shomari Kapombe.
Sasa kama nani kakimbia? Yaani umesikia? Nikwambia kitu kimoja ambacho kijui. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kijui. Ukitaka kujua utofauti wa Shomari na Israeli, si umeona? Israeli Mwenda sikamkimbia Shomari Simba. Sasa hivi yuko Makolo anafanya, yuko Utopolo anafanyaje? Anafanya nini? Si first 11 yupo kwenye kikosi. Yaani maana yake wachezaji wa Simba ni wazuri. Wale wachezaji wao wakubahatisha. Si anacheza kuanzia mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, si ndio kacheza jana? Alivyokuwa yuko Simba. Mechi katika mechi 10 hapati nafasi. Kamkimbia Kapombe. Sasa kwa hiyo Kapombe na Israeli Mwenda, maana yake Israeli Mwenda ni mzee.
Yule kaenda kutafuta nafasi.
Nafasi ya kucheza nini? Angetakiwa apambanie nafasi.
Kaona kule nafasi ipo.
Wapi? Ndio ipo nafasi kutokana na wazee na wachezaji wao viwango vyao vya chini. Yule nani yule, huyu nani mchezaji wao yule Kibwana Shomari kamloga yao yao. Kamloga yao yao apatie nafasi. Mwisho wa siku mpira juu, yule nguvu kulukundu tunasemaga sisi. Unajua maana nguvu kulukundu? Nguvu nyingi akili kidogo. Yule akabi mpira na kaba mwili anakuja kukufyatua tu. Simenielewa? Mwisho wa siku kaja Israeli Mwenda sikachukua namba. Yeye kakaa benchi. Simenielewa? Kwa tunawaambia sisi bwana, wasilete siasa. Engineer kawapiga. Kawapiga. Eti tunafika nusu finali kwa mchukua Chama. Si Chama tuko naye ana ubora, Chama kaja na Rasta Bongo. Dube yuko Azam, nafasi ya pili ya ufungaji hajawahi kushika Tanzania ikiwa Azam. Simenielewa? Ndio timu ambayo haina pressure. Yaani ukishindwa kucheza Azam, kwa sababu Azam haina pressure, mashabiki wako wako 15, haina pressure. Hasa itakuwa na pressure. Mashabiki wa Azam wako 15. Unaelewa? Kwa hiyo haina pressure. Ukiona Azam ana mashabiki wengi ujue wa Simba. Wamekuja labda kuanda kwa support wakicheza na Yanga.
Kwa nini usiseme mashabiki wa Yanga?
Hata Yanga leo wakicheza na sisi wanaisupport wale. Wale hawana mashabiki, washabiki wao 15.
Kwani muulize anavyojua Azam ana mashabiki wangapi?
Azam ana mashabiki wangapi?
Wewe unavyojua mwandishi.
Mimi sijui.
Hujui? Sasa wa 15.
Kwa kumalizia, leo unashinda bao ngapi?
Yaani tunasema sisi wale wazee wa kunini wale waweke 3 plus.
Mchezo leo lakini muhimu kwako.
Bwana sio huu tu. Sio huu tu. Sisi tunawaambia sio huu tu. Mechi zote za Simba zilizokuwepo mbele yetu za ligi bado 13.
Kombe la shirikisho mpaka tufike fainali tutacheza mechi 5. Si umeelewa? Bado mechi 5. Mpaka tuingie fainali bado mechi hizi 5. Zote 13 na 5 18, mechi 18 zote za msimu huu. Acha zile za CRDB Federation. Zile bado, zile pale bado tutacheza zile, umeelewa? Nakwambia hizi sasa za CRDB na NBC. Umeelewa? Zile za nini ya kombe la shirikisho na nini NBC. Hizi mechi 18 zote tunajua zote, mechi zote ni muhimu kwetu. Kwa tunawaomba wachezaji wetu. Tunawaombea wana Simba wote, tunawaombea wachezaji wetu wawe na afya njema, wasipate majeraha, wafanye kazi yao ipasavyo ili waweze kuipambania Simba, tuweze kutimiza malengo yetu ya kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Tumetukanwa sana wao kwamba wao walisema wao wanaenda wapi? Wanaenda kwenda nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Kilichotokea wameshindwa. Simenielewa? Kule klabu bingwa hakwendagi kwa mdomo. Kule kuna kuaga na cheza mpira chini. So mdomo. Mdomo utakuponza, mdomo unampoza kichwa. Umeelewa?
Wanasema kamdomo.
Wanakuambia dume la wenye hakika limpigi chabo mkewe na mtukuza manani popote ninapokwenda. Profesa. Kama kawaida ubaya ubwela.
Kwa mwanangu tarehe 8 ndo mnakutana na Yanga au?
Tarehe 8 wanakula. Yaani wale tarehe 8 wakiingia kichwa kichwa wataweza kukoga kama zile za mwaka 1900, mwaka 1977 wanaweza wakazikoga goli 6.
Tumewazoea. Mechi karibia na Yanga bado mko vile vile.
Bwana, ile mechi ilikuwa inaisha 3-1. Simenielewa? Tena 3-1 yenyewe lile pale. Goli tumempa Yusuf, tumempa Kijiri. Umeelewa? Ile goli la Kijiri. Umeelewa? Ilikuwa katika yale magoli 4 yote tumefunga wenyewe. Kwa sababu najua sometimes tukumisi kufungwa. Tunawaambia baba tujifunge. Sisi tumemisi.
Kaji kambi.
Tumemisi.
Kwa mkawaruhusu mjifunge mbele ya Yanga.
Akutufunga si hamna.
Acha masiara. Bosi alimaindi.
Sasa wale unajua wangefukuzana.
Tajiri alimaindi.
Unajua ile timu ilikuwa na wiki moja tu. Ile Simba ilikuwa na wiki, yani Simba wale wachezaji walikuwa na wiki moja, Kamara alikuwa na siku 5.
Watu wakamlaumu Pin Kamara.
Simenielewa? Na alafu anakuja kucheza dabi. Sasa tungeshinda sisi, ingetokea vile 3-1. Si wangepigana? Au unasemaje? Lakini tukaona kwa sababu bwana hawa ndugu zetu hawajui mpira. Wanakuambia wewe sijui nini, kutoka hapa tuachie bwana. Kwa unaona sisi tumelumbana. Sisi hatujalumbana bwana. Lakini wao baba, babu sikiliza nakwambia iweke hii. Ukiona Simba tarehe 10 na tarehe 8 mwezi wa 3 tumempiga mtani, basi nakwambia Jangwani hapakaliki. Injinia ataenda kufanya, najua za ndani injinia anataka kufanya kazi gani nyingine?
Huko sitaki kujua.
Nitakwambia baadaye siku nyingine, unifuate kwa siri siri.
Sitaki kujua, tunabakiza hapo. Kwa hiyo mwanangu, lakini umeona kiatu cha zahabu. Mbio zile.
Sasa kiatu cha dhahabu, kiatu cha
Ateba, umeona idadi yake magoli. Ukiangalia na hao wengine hao kina Prince Dube, umeona? Kuna mtu anaitwa nani ujue pale? Anaitwa Clement Mzize. Clement Mzize huyo inasemekana kaka kazaliwa upya.
Hayo umesikia mpira, kwenye mpira kuna vitu vingi. Kama Mungu amemjalia kupata nafasi ya kufunga, afunge. Simenielewa? Kama amemjalia kupata nafasi ya kufunga, mwisho wa siku tutapigana hesabu. Umenielewa? Ila kama akisema Mzize ana goli nyingi, ana goli 9 mdomoni, ataishia 9 hizo hizo.
Sema au magoli yake ya penalti.
Yaani penalti sio kazi rahisi. Ukitaka kujua kama penalti sio kazi rahisi, kampe Azizi. Kampe mtoni kwa Azizi Ali, afu uone kama ana penalti rahisi au anapiga penalti kama Pirlo. Simenielewa? Andrea Pirlo sinamjua? Ndio penalti zake. Kwa wao sijui watuchanganye bwana. Huu mpira hauhitaji maneno, unahitaji vitendo. Chukua wachezaji. Sisi tulikuwa na sawa dogo, tulikuwa tunapata tabu msimu ulioisha. Sawa dogo dakika 15 ulimi huu. Simenielewa? Tuna Babar Kasa. Eti kamkaba Ronaldo. Sawa, alimkaba Ronaldo ana miaka, ana umri gani? Bwana, viongozi wa Simba wako timamu sana, respect. Akiwa tajiri wetu Mo Dewji, respect sana. Murtaza Mangungu, respect sana. Na viongozi wote kwa ujumla, respect sana. Huyo tena ndugu yangu, najua mimi nasemaji wa kafu tunatoka sehemu moja, sisi wazee wa kusini wote. Si wote Mtwara, mimi wote Mtwara, wote wazee wa kusini.
Ndio maana nikajua nimekutana na semaji la CAF part 2 hapo.
Sisi wote, yule kaka yangu, wote sehemu moja. Yule, yani yule anafanya kazi yake ipasavyo, ana maneno maneno. Tumeelewa? Ndio hivyo bwana.
Bwana, shukrani sana.
Poa, ubaya ubwela. Poa, asante sana.